Jaji mkuu wa zamani David Maraga ameendeleza ziara yake katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi, wakati huu akipenya maeneo ya mashinani ili kukutana na jamii mbalimbali. Katika kaunti ya Wajir, Maraga alisisitiza kwamba kampeni zake zitalenga sana kuhusisha jamii ambazo zimehisi kutengwa kwa muda mrefu. Ametoa wito wa kudumishwa kwa umoja, usawa pamoja na maendeleo katika maeneo yote ya nchi.
Tumeona upande huu wa Northern Kenya. This is an area with great, great potential. All that requires to be done is a few projects to be put in place, maji ipatikane na mimi wananchi wasaidiwe kwa mifugo yao. Hiyo ndio mipango ambao nitahakikisha ya kwamba yametekelezwa, na katiba yetu inatupatia hiyo nguvu. Article 4, 204 inapatia serikali kuu mamlaka ya kutumia ile tunaita equalization fund kufungua mahali ambayo yamekuwa marginalized. Northern Kenya imekuwa marginalized tangu wakati wa ukoloni na hata after independence hakuna ile development ya maana imefanywa hapa. Nataka kuhakikishia ya kwamba tutaangalia hayo ili na nyinyi muwe mujisikie kama ni Wakenya kama wengine, sio watu ambao wamepaguliwa.